Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat. Na leo kabla tujaendelea, mimi na Rebecca tunataka kusema Happy New Year, Happy New Year.
Happy New Year. Happy New Year.
Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha mwaka mwingine tena ambao tunajua kabisa kwamba huu tena ni mwaka wa ushindi, na tunaamini kabisa na tunaamini kabisa yale aliyoanza kuyafanya mwaka jana mengi anaenda kuyakamilisha kwako wewe ambaye unafikiri kama hayajafanyika, yanaenda kukamilika mwaka huu.
Zaidi ya 2024.
Lakini uwe na imani. Unajua kila kitu tunachokifanya ni kwa imani. Kwa hiyo tunawatakia wote mwaka mpya mwema, wenye ushindi, wenye baraka na furaha na uzima na everything. Now, let's go back to our topic. Tuliishia last time pale ambapo tulikuwa tunasema Rebecca, tulikuwa tumeenda sasa kwenye kipindi chetu cha Jumamosi ambacho huwa tunajifunza maneno ya Mungu, ambayo kabla sijaenda mbali, hata wewe unayesikia, kama kweli uko interested na unataka kusikia kujifunza maneno ya Mungu, unajua natusaidia wote, weka comment pale, tutakujoin kwenye group na every Saturday bila kukosa, ila kukiwa na sikukuu kama hivi tunapumzika, lakini kila Saturday tunajifunza. Kwa hiyo kama utakuwa interested, please andika tu pale kwamba niko interested, mimi nitakupa namba yangu au namba ya Rebecca, then tutakujoin na utakuwa pamoja nasi. Sasa tulikuwa katika kipindi chetu tunajifunza Matendo 12. Sasa endelea. Matendo 12 ilikuwa nasema nini?
Na hapo hapo Joy uliposema, mimi nilivyookoka tu, Joy huyu huyu akawa ameniunganisha kwa mtumishi mmoja. Huyo mtumishi Joy akawa amenipa ushuhuda wake jinsi Mungu anavyomtumia, ana neema, akimwombea mtu anapona. Mimi nakwambia kitu cha kwanza nilijua tu nikimpigia simu akaniombea napona hapo hapo.
Unapo.
Akaniambia, sikiliza nikwambie mtumishi huyo, akaniambia ndugu yangu, linaloponya ni neno, jifunze neno, tafakari neno, ishi neno, neno ndilo linaloponya, neno ndio uzima.
Yeah. Mhm. Neno. Kabisa.
Kwa hiyo mimi nikajikita kwenye kujifunza neno, na huyo mtumishi nilikuwa natumia masaa mawili matatu kwa siku, every single day, kwa muda mrefu najifunza neno. Na kuanzia hapo mimi nalipenda sana neno, na mara nyingi neno natumia muda wangu kujifunza neno.
Mm.
Kwa hata tulivyoanza hiki kikundi cha kinaitwa VBV Swahili, kila Jumamosi tunakutana, yaani naona mabadiliko katika maisha yangu. Kwa hiyo sasa tumeshajifunza vitabu vingi, tulianza na Ufunuo, tumemaliza Ufunuo, tukaenda Mwanzo, tumemaliza kitabu cha Mwanzo, tumemaliza Mathayo, sasa hivi tuko Matendo, ndio tumefika sasa hivi katikati ya Matendo.
Sana. Mhm. Matendo. Mhm. Kwa hiyo mnakaribishwa.
Kwa hiyo siku tulikuwa tunafanya Matendo 12.
Mm. Mhm.
Mnakaribishwa na wote mnakaribishwa. Basi, kwa hiyo siku hiyo tulikuwa tunafanya kitabu cha Matendo sura ya 12. Mwalimu akasema kwamba jamani, kuna mtu yoyote anataka kuchangia? Mie huyo nikachangia. Bwana, mimi hapa napokiona kitu kimoja ni kwamba Petro alivyofungwa wale kanisa wakawa wanaomba. Petro alivyotolewa na malaika, Petro akafanya nini? Yeye mwenyewe anashangaa, anasema mi naota au unafanya nini? Kanisa linashangaa. Amerudi nyumbani, wanasema huyu ni mzimu wake na si mimi mcha Mungu.
Yaani hapo ndo paliponifurahisha. Na hapo Rebecca ndio nasema hivi, jamani, inaweza ikawa hata na wewe, inaweza kuwa sisi sote unamuomba Mungu.
Hata mimi.
Hapo ndo mimi nasema hivi, mara nyingine tunaomba bila mategemeo. Yaani tuna imani na tunajua Mungu anaweza, lakini tunaomba tu for the sake of kuomba, kwa sababu Mungu anapofanya ndio anakuwa mambo ya Petro. Kwanza yule kijakazi ameenda kunini? Kufungua.
Ye mwenyewe kashangaa, nakwambia milango ilivyokuwa inafunguka alifikiri anaota.
Alipoenda ye Petro mwenyewe, umeona? Ye mwenyewe kashangaa. Haya, kijakazi anaenda kufungua, watu walikuwa wako kwenye maombi, hakufungua kwa shock, karudi anawaambia ni Petro, wakamtukana na kumtukana. Jamani, imeandikwa kwenye Biblia, sio maneno yetu. Wamemwambia wewe una wazimu eh?
Wakamwambia una wazimu.
Manake walikuwa wanajua kwamba huyu amefungwa na kutoka kama vile labda haikuwa nini rahisi. Same kama Rebecca, tukirudi kwenye ishu yako, ninajua kwa kidney zote mbili kwa zimeshakufa more than 10 years, 15 years. Wapo wengine hata ndugu nafikiri watakuwa walisha give up. We mwenyewe unaweza kuwa ulikuwa unajua tu kwamba sasa namuomba Mungu ili ikiwezekana hata akinichukua niende sehemu nzuri. Mimi nafikiri kwa kuongea na wewe muda mrefu, that's the impression nilikuwa naipata.
Most of the time
Yaani nilikuwa najua sio mapenzi tena ya Mungu mimi kupona. Yaani nilishafika mahali hapo pa kusema kwamba unajua nini, mi ngoja tu nimtumikie Mungu nipate thawabu yangu huko mbele, lakini kupona sio mapenzi ya Mungu.
kuishi. Umeona? Na ndo maana naweza nikasema hivi, mara nyingine hata Mungu anapoongea na sisi tunabidi tumuulize Roho Mtakatifu vizuri, tusiwe quick kukimbilia kusema ah, nimeota hivi ndio Mungu ana maana hii, au nilikuwa naomba kikatokea hiki ikawa hivi. Bwana, mipango ya Mungu iko tofauti na mipango yetu.
Sio ya mwanadamu.
Yaani hicho ndio mimi nimeshajua mipango ya Mungu. I say, asikudanganye mtu, iko tofauti na tunavyowaza sisi na tunavyoplani sisi na tunavyoweza kufikiria na kusema ah, hapa kama ingekuwa anafanya angeshafanya hiki. Tuendelee sasa. Petro huko amejishangaa.
Kwa hiyo basi, kwa mimi mchango wangu ukawa kwenye kipindi ni kwamba mimi nadhani mara nyingine tunaomba bila expectation. Hebu muangalie Petro, hebu muangalie kanisa. Jamani nyinyi, Mungu ana sense of humor. Unajua mara nyingine tunamfikiriaga Mungu yuko serious. Yaani yeye yuko tayari tu Mungu yani anaweza akakufanyia kitu huku anacheka, anasema ngoja nimuone huyu mtoto atafanya nini hapa?
Ni Petro. Mhm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nikakumbuka kabisa my contribution that day. Kwa hiyo hiyo Jumamosi ikapita, Jumapili nikaenda kanisani. Nilipofika kanisani nikahubiri, kwa sababu hiyo wiki ilikuwa ni birthday yangu. Kwa hiyo nilianza tu kwa kusema jamani, mimi namshukuru Mungu ameniongezea mwaka mwingine. Na Ijumaa nilipata tatizo, nilikuwa niende kulazwa hospitali, lakini nikakumbuka kwamba nina kipindi cha kuongoza maombi na nina kuhubiri, ngoja nije kufanya hivyo vitu vingine. Na Mungu kweli kama maumivu yalikuwa yamepungua, yani kama nimesahau hata naumwa tena.
Mm.
Basi nikahubiri, nilivyomaliza mchungaji akasema, hebu njoo hapa, haiwezekani hii dialysis inakutesa miaka yote. Nakumbuka sio kwamba wameniombea mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, nishaombewaga mimi.
Mm.
Kwa hiyo nilienda tu kutimiza wajibu, nikapiga magoti, kanisa likaomba. Lakini jamani, I remember that day watu waliomba with passion, yani kila mtu anaomba anaomba anaomba, tumemaliza amen amen. Sasa sisi vipindi vyetu huwa vinarekodiwa vya kanisani. Nilivyorudi na watumia wa rafiki zangu kina Joy, jamani, angalieni leo nimehubiri, Mungu amenipa neema ya kuhubiri, hayo ndo mahubiri, lakini nilivyomaliza nimeombewa na kanisa hivi.
Mm. Nimeombewa.
Yani hata sijui kwa nini nilishare hiyo testimony.
Yaani na ulivyokuwa unaishare, maybe if you didn't realize, yeah? Na wengine watakwambia. Kila nafikiri uliokuwa unaongea naye, mimi personally nilichukulia hivi, ulikuwa ni kama uko very excited na ukarudia kama mara tatu kuniambia unajua nini, yaani nimemshangaa mchungaji kasema today is your last day
Day of dialysis.
of dialysis. Leo dialysis ndio mwisho, leo dialysis ndio mwisho. Ulirudia kama mara tatu mpaka mimi nikasema huyu Rebecca naye anavyo nani hivi, mbona kuombea? Kwa sababu mimi siku zote ukiwa kanisani ukitoka tunapigiana simu, unaniambia umeombewa mara na mgeni, umeombewa mara na nani, nani amesema nini. Kwa hiyo nilikuwa najua ni kawaida as usual, ukitoka ile kunipa feedback au mimi kukupa feedback, lakini that day ilikuwa ni different day. Endelea.
Ilikuwa different. Alafu unajua mwezi wa 9 kuna mchungaji mmoja alikuja kanisani. Huyo mchungaji huwa namheshimu profesi zake, kwa sababu profesi zake zote, siku ya kwanza hanijui aliniita akanipa prophecy ambazo zime come to pass. So that day alipofika tu akasema, wakati nakuja nimeona stethoscope kwenye hili kanisa, stethoscope, kuna muujiza mkubwa wa uponyaji utatokea hapa, na ninawaomba kila mtu awe na confidence ya kuombea mtu anayeumwa. Mkimsikia mtu anaumwa mumuombee.
Amen.
Alafu akaanza kupick watu, anampa prophecy, anampa prophecy. Mimi hakunipick siku hiyo. Sasa kuna dada mmoja alikuwa ana go through something, na mimi najua kitu anacho go through. Yule mchungaji akampa prophecy straight away. Sasa huyu dada ni mara yake ya kwanza kukutana na huyu mchungaji. Tulivyotoka nikamwambieje, naomba uandike alichoprofesai huyu mchungaji, it will come to pass. Mimi namjua huyu mchungaji. Lakini mimi ile ya stethoscope nikaiweka moyoni, nikasema I say this is me, this is me. Umeona? Hiyo ni mwezi wa 9.
Nakumbuka uliniambia hata hiyo.
Sasa huu mwezi Sasa huu mwezi wa 11, hiyo tarehe 17 ndio nimeombewa kanisani, nimerudi, ninarudi tena kwenye dialysis. Kumbuka dialysis nafanya every other day. Nilifanya Ijumaa, nafanya Jumapili sasa. Jumapili nimefanya, maumivu hayakuwa makali. Sasa imefika kama saa 5 wakati namaliza, nimempigia huyu bibie tena kitu cha kijinga, tulikuwa tumeshaomba. Maana si huwa tunaomba jioni kwenye saa 3:30 hivi tunaomba.
Mungu alitaka na mimi niwe part of it.
Yaani
Ndo uzuri wa kuwa together.
kitu chenyewe cha kijinga nilichokuwa nampigia nacho. Nimempigia, lakini unajua kwa nini nashuhudia hivyo? Kwa sababu mimi simu yangu naiwekaga silent, sipendi mlio wa simu.
Yeah.
Kwa hiyo mara nyingi ukinipigia kama sijaiangalia na siangalii hivi simu yangu, itabidi nini nikurudishie.
Huwezi kujua.
Lakini hivi eti inalia nini nini, sipendi mlio wa simu. Kwa hiyo sasa wakati naongea na huyu ndio nimemaliza dialysis, bado niko kwenye kiti cha dialysis. Nimempigia huyu tunaongea, naona simu ya hospitali, nikasema Joy, Joy, simu ya hospitali. Yaani nadhani Joy hata hukunisikia nakwambia nini.
Nimesikia tu umesema hospitali, sio napiga hospitali, ngoja ngoja kama hivyo, afu baadaye ikatumia, ila nilisikia word hospitali.
Bali na ni saa 5 usiku. Kwa hiyo nikanani Joy uzuri wake hakukata. Mimi napokea simu, naambiwa, "Is that Rebecca?" Naambia yes. "I'm a consultant transplant. We have good news. We have found a match for you." Niko eh? "Yes, we found a match. Good news.
Wow.
You can make your way to the hospital. Your operation is at 7 o'clock in the morning." I'm like, how?
Umeuliza usiku huu sasa.
Ananiambia yes, you need to come early.
Ehe.
You need to come early. Your bed is ready. It's waiting for you. But akaniuliza, "What are you doing?" Nikamwambia nimemaliza dialysis. That's even better. Nikasema he, kwa sababu ningekuwa sijafanya dialysis ingebidi niende hospitali nifanyiwe dialysis kabla ili nisibleed.
Yeah.
Sema he, na mkata. Bahati nzuri familia yangu wote walikuwa wamekaa sebleni. Hmm. Wanashangaa sasa, yule anakata, ndo nawaambia familia, Joy bado yuko on hold, anasikia sasa. Niko eti, nimepata figo
Yaani mi nilichosikia ni hivi, sijui alikuwa ni mtoto gani ameuliza really seriously, wewe ukasema yeah, you can't believe, yeah.
ya
Maana hapo Rebecca kashasahau na Kiswahili, anaongea Kiingereza na sauti kwa sababu watoto labda wanaongea Kizungu.
watoto wangu wanaongea Kizungu.
Sasa mi nauliza what, lakini mimi nilikuwa sasa niko shocked na ile yeah, no, no, huyu anaongea nini? Sorry, ndo nikaita Rebecca, vipi? Ukasema ah, nimepata figo. Mimi sasa nikaanza kupiga kelele na kwenda sasa hivi, wameniambia usiku huu. Yaani naweza kuambia hivi jamani, hivi unajua ile
Yaani nikageuka Petro.
eti I can't believe.
Wamejifungulia wanashangaa.
Ulikuwa unasema I can't believe. I can't believe. I can't believe. Mimi naweza nikasema jamani, the best. Mbona ningekuwa wimbo nimeuna nini ningeuimba hapa eh? Mimi
Yani tulishangaa, nilishangaa. Mtoto wangu mmoja anataka kulia, yuko mwingine sijui anafanya nini, mwingine yuko hivi, yani kila mtu na reaction yake. Mmoja mpaka nimefika hospitali ananipiga.
mimi, mimi reaction straight ni wimbo ulikuja, naimba nalia, I don't even know what I'm singing, lakini ni kumshukuru Mungu. Unaona eh?
Yani alafu unajua kitu kimoja ni hivi, ukiitwa kwenye hizo figo, ukiambiwa figo limepatikana, huwa unaweza kuwa wewe namba tatu, namba mbili au namba moja.
Yeah.
Sasa mimi sijawahi kuitwa hata siku moja, afu nimeitwa namba moja. Hiyo kwanza.
Hujaambiwa hata huko namba 10.
Hey.
Not talk about number two.
Halafu, halafu unaweza ukafika hospitali ukakaa ukapimwa ukakutwa labda una mafua, una COVID, una blood pressure haishuki, una nini, ukaambiwa "Ah, ah, hatuwezi kukufanyia, inabidi tumuite namba mbili au namba tatu."
Ukaambiwa sorry. Yeah. Na kwa sab na kwa sababu unajua tunavyoiongea Rebecca, mtu anaweza akafikiria ni kale ka operation kepesi tu kakwenda kachwanchwa. Hmm? Jamani.
Yaani palikuwa na mambo mengi hapo kichwani yananizunguka kwamba au inaweza figo kama hivyo wamekwambia figo imepatikana, saa nyingine huyo mtu bado hajafa, kwa hiyo wanasubiri mtu afe.
Yeah.
Unaweza ukafika hospitali hiyo, nimeshaambiwa na mtu mwenyewe kaniambia, nilikuwa nimelazwa naye, akaniambia aliwahi kufika hospitali wamemwambia figo limepatikana, wakijua huyo mtu anakufa in the next maybe 1 hour 2 hours.
Mm. Mm.
Amekaa karibu masaa 12 mtu hajafa, ikabidi waka I'm telling you it's not but
Jamani, it's not a laughable matter, lakini hapo ndio Mungu akitaka kumoutsmart mwanadamu kumwambia nyie, mimi hamwezi mkanipangia mambo yangu.
na mtu akapona. Na mtu akapona akasema I felt so guilty kwa Kwamba I need the kidney, but the guy ndugu zake wamemwombea, Mungu kasikia maombi yao, kapona. Umeona? Kwa hiyo it's not easy, yani emotionally mimi saa zile hizo nikaanza sasa, eti nimeambiwa sasa niende, nimeambiwa uende, usiwe na haraka sana, kitanda kiko tayari, operation saa 1, saa hizo ni saa 5:30 hivi, jitayarishe tu taratibu, make your way to the hospital.
Hebu niambie.
Mi naanza kufikiria sasa itakuwaje? Kazi nimeanza kazi mpya mwezi wa sita, sijamaliza hata miezi 6, sijawa confirmed. Naanza kufikiria my job,
Yaani hamna siku nilikushangaa kama eti sasa sijui kazini wataelewaje?
my nini, my
Wataelewaje?
yani, afu nimeshalazwa mara tatu kwenye kazi moja mpya.
Yaani mawekaholic utawajua. Yaani unajua nilikushangaa?
No, unajua kazini kuna joke wananiambiaga, "Rebecca, you have been out of work more than you are in work." Wananichekaga, wananiambia. Anyway, kwa hiyo bwana, mimi nikaanza safari ya kwenda hospitali. Nimefika hospitali saa 7. This time nakwambia na pajama, niko mtoto wa mfalme. Nimeingia mapokezi, nini, code for transplant. Yani hiyo ni dakika 2 tu, piu piu, nenda wodi 45, kitanda chako, kuta kitanda kisafi kimetayarishwa. Haya, nimekaa pale, nimekaa, sijakaa hata lisali moja, kaja daktari, "Oh, tumepata figo. Good news for you. Si unajua wewe ulikuwa very sensitive." Yes, yes, thank you very much. Hongera. The kidney is on its way." Yani mi nilifika kwenye kidney kabla ya kidney.
Umemwahi. Umemwahi kidney.
Akasema the kidney is on its way, lakini tumeenda kufanya notes, tumepitia notes, tumekuta kidney ina matatizo kidogo. Nikasema yale yale. Ehe, ina matatizo gani? Anasema huyo mtu alikuwa na matatizo ya blood pressure, kwa hiyo ikabidi wamwekee stent. Sasa ile stent ikafanya nini? Wakati wanamuondoa kidney ikabidi waikate hiyo sehemu ambayo iko na stent.
Wanatoa.
Kwa hiyo ule mshipa ambao unatakiwa uunganishiwe kwenye mwili wangu ni mfupi kuliko inavyotakiwa.
Umekuwa mfupi.
Kwa hiyo wasipoweza kuunyoosha, basi I'm going home, I'm going back home. Jamani, I was like no, no, God, no. Nampigia Joy, "Joy, tuombe." Tukaanza kuomba tena. At that time, yani apart from my mume wangu,
Yaani natamani kama ni kuimitate ulivyokuwa unaongea. Eh?
Nimesemaje?
Yaani shetani muongo. Yaani unajua, yaani kuna habari sio nzuri. Yaani huyu shetani mjinga. Yaani tuombe tuje. Nakwambia sa nini? Yaani nikwambia wewe usikate tamaa, wewe umeshafika hapo. Ni nini? Ndio wanasema hiyo nini, kwa nielezea hivyo. Nikasema huyo anajaribu tuashashindwa, hebu tuombe. Hamna kitu kama hicho, tuombe.
Kwa hiyo tukaomba bwana, tumeomba.
Tukaomba.
Baada ya kama huyo daktari kuja kama saa 8, saa 12 kaja yule mtu wa usingizi, kaja kaniuliza uliza maswali yanayotakiwa kuyaulizwa, akaniambia sawa, sisi tunaenda theater, nani, operation yako ni saa 1, kwa hiyo tukiwa tayari tutakuja kukuchukua. Nikaletewa gauni la kuvaa na vyote ninavyotakiwa nivae vya wakati wa operation. Nikavaa mwenyewe, nimetulia, nasubiri saa 1. Joy, saa 1.
Saa 1.
Saa 1 ikapita, saa 2, saa 3 nikamwita nesi, nikamwita nesi wangu, "Nesi, operation yangu saa ngapi?"
Saa 4 ukanipigia.
Akasema hauonekani tena kwenye system, jina lako limeondoka. Nikasema jina langu limeondoka, inakuwaje Joy? Ah, jina langu limeondoka,
Inakuwaje? Yaani wapendwa, nikitaka kuwaambia nasema bado pata rafiki awe rafiki kweli.
jina langu limeondoka.
Mimi siku hiyo sikulala. Tumefika, tumemshukuru Mungu kwanza, sikulala kwa furaha. Eh?
Ah,
Imefika asubuhi tunaanza pressure. Sasa mi najua ile saa 1 namwambia hivi, Rebeka, kabla hujaingia theater nipigie tuombe, si tumeshaomba hayo maombi yote, lakini nipigie wakati tunaenda theater.
nipigie tuombe.
Saa 12 nimeshaamka. Vipi? Ah, bado. Hivi hapo alikuwa ameshakuja yule nani? Wakati unasubiri ndo akaja yule daktari kukupa tena habari zingine za ukiniona nini nini ujue ni hivi.
Hiyo saa nne hapo sasa, saa 3 ndio bado sasa ndio jina lionekane.
Bado. Yeah, jina limepotea.
Kaomba.
Rebeka tena kapiga.
Kaomba.
Ah, sasa hivi hata haieleweki. Ah, Rebeka, don't usikate tamaa. Okay? You are there, utaenda. Sasa mi nasema tena, Mungu, sasa hii nini tena?
Drama, umeambiwa drama, hiyo ndo drama.
Yaani ile ndio mambo ya Petro, yale ndio ya kumuita yule yule chizi ni maana na pale na sisi tumeanza sasa inakuwaje?
Yani
Lakini bahati nzuri in the middle of that ndio tukasema hivi, you know what, let's keep quiet and speak to God alone.
inakuwaje? Yeah.
Unajua pale ndio kuna vitu ambavyo Rebeka kama hivyo vinavyotokea. Hicho tu cha kwanza, unaweza ukakuta unaongea na wrong person alafu akakukatisha tamaa, akakwambia hebu niambie kama ningekukatisha tamaa in a nice way, sio mapenzi ya Mungu labda, eh? Acha, unaelewa? Lakini Mungu anajua kwamba we wanted a thing. Kwa hiyo jamani, mi nawaambia hivi, hata mi mwenyewe nasema ni Mungu tu, wala it's not me. Nilikuwa nampa Rebeka moyo, utafikiria najua hata mambo yanavyoendaga huko, kumbe kuna drama nyingi. Haya, tuendelee. Imefika saa 4, operation ilikuwa saa moja, saa nne
Imefika saa nne na nusu na nusu ndo sasa ndo anakuja the consultant Muhindi Singasinga. Kaja Rebeka, hold my hands, hold my hands, hold my hands. Naishika mikono yake ya baridi, akaniambia ah, how? Nikamwambia very cold. Akaniambia yeah. Kwa sababu figo ikija ili iwe nani inahifadhiwa kwenye barafu.
Barafu.
Kwa hiyo hata yeye wakati anatengeneza huo mshipa anajaribu kunyoosha mshipa, anafanyia kazi kwenye barafu. Kwa hiyo mikono yake ya baridi sana. Akaniambia ya nilikuwa na nani najaribu ku extend huo mshipa nimeweza sasa. It's okay. Kwa hiyo we can go on with the nani operation. The kidney is good and it's good size. Now we have only one problem. Tunatakiwa tufanye test ya mwisho ambayo nimechukua blood from the kidney, kwa sababu ile ya mwanzo ilichukuliwa blood ya huyo jamaa. Sasa hivi imechukuliwa blood from the kidney and my blood zinaenda kuwa matched last time. Majibu yanatoka 1 o'clock, saa hizo saa 4:30. Anasema majibu yatatoka, ehe,
Kutokea 7 o'clock imepanda, imekuwa kinyume chake sasa.
majibu yanatakiwa yatoke aina tatu. Ya kwanza yes, no or maybe. Akaniambia ikiwa yes, pota atakuja kukuchukua kukuleta theater. Ikiwa no, nitakuja mimi kukwambia hiyo habari kwamba my dear it's no. Yani hapo hamna kubembelezana. We don't do it, we don't do it, that's it. Ikiwa maybe, nitakuja kuomba your consent. Ni wewe ndio utakayeamua kwamba niendelee na hii nani operation au nisiendelee. Ina maana gani? Ina maana figo tulivyopima matching yako sio nzuri, kwa hiyo figo linaweza lisiishi muda mrefu. Kwa hiyo ni wewe useme kwamba I will undergo this big operation for kidney ambayo itakaa labda mwaka au miezi tu. Kwa hiyo hiyo itakuwa unani yako. Kwa hiyo my dear, if you see me coming, na majibu mawili tu, no or maybe. Nikasema wewe sitakuona kwa jina la Yesu. Nikamwambia kwanza I trust God. Hiyo ndio nilimwambia kabisa hivi akasikia. Nikamwambia I trust God and I will not see you here. I will see you in the theater.
Hiyo ndio inaitwa imani.
Imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi akaondoka saa 4:30, saa 6 kaja mtu mwingine.
Basi.
Oh, mimi na mimi ni daktari nitakayekuwepo kwenye operation. Nikamwambia ehe. Kwa hiyo tumeamua, tumesema hivi, tukupeleke theater saa 6:30, ukae pale nje, tunasubiri majibu yakifika tu saa 7 kamili, majibu yakitoka, kama ni yes utaingizwa theater, no unarudishwa juu. Nikamwambia haina shida. Moyoni nasema nitaingizwa tu huko theater, subirini ndio mjue Mungu wangu. Basi saa 6:30, kwani walikuja saa 7 hawajaja, saa 7:30 naimsumbua nani? Joy, Joy tu.
Hivi sikio tuliomba mara ngapi? Amaki hata sikumbuki.
I don't know how many. I like my
Nafikiri tulisha lose hata nani count ya kuomba, kwa sababu kuna kipindi ulikuwa kama unataka sasa kuwa down. Mimi ndio kwamba Rebeka, huyo ni shetani tu anakunini, hamna kitu watakufanyia.
down.
Ah, lakini sasa nimekaa, wewe uliagi njaa, lakini sikio unajua uliniambia, unajua ni sasa hivi imeshafika mpaka saa ngapi hata kula sijala. We Rebeka, kuanzaga chakula.
Maki sijala toka jana jana yake saa ngapi sijui saa 5 hiyo usiku nilivyomaliza dialysis ndio nilikula tena kidogo, maki nakula na kiona.
Exactly, umeona, na ni vile kwa sababu na wewe ukula unakulaga kidogo kidogo, ndo maana. Basi tukaomba tena, lakini
Basi tukaomba tena bwana, tukasema jamani, huyo pota aje, daktari yule tunamfunga asirudi.
kwa sije kwa jina la Yesu.
Basi
Na ndio hapo jamani, najua Rebeka aliposema pale kwamba kinachoponya ni neno tu, hata tukiongea hayo maneno sio kwa sababu ni maneno yetu, kwa sababu neno linasema lolote mtakalolifunga duniani linafungwa na juu, na mtakalolifungua linafunguliwa na juu.
dunia.
Kwa hiyo sisi tulimfunga yule asije. Sasa sijui kama unataka kuendelea, nafikiri inakuwa ndefu sana.
No, naona tu itakuwa ndefu sana.
Hebu ngoja tuwaache wabakie pale kwamba sasa Rebeka ameshushwa chini, bado hajapata majibu. Okay? Kumbuka,
Sikushushwa, si wamechelewa kuja. Kwa hiyo huyo alisema anakuja kunichukua saa 6, saa 6:30 hakuja. Kwa hiyo mimi nimekaa saa 7, saa 8, ngoja nimalizie tu hapo.
oh, yule, kwa hiyo yule aliyekuwa anakuja kukushusha chini aliyetoka pale ali okay.
Nimekaa saa hakuja, hakuja mpaka saa nane dakika 20 ndio anakuja pota sasa.
Oh my God. Okay.
Sikumuuliza, mi nimempigia tu Joy Joy, wamekuja kunichukua napelekwa theater. Basi kumuuliza yule ni nani, nimemwona tu ni pota, sio yule daktari.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo na assume
yes, kabisa. Kwa hiyo na baada ya hapo hiyo alikuwa bado anashushwa chini, sio kwamba alikuwa anapelekwa, sio kwamba alikuwa anaenda theater direct.
ndio ndio unapelekwa theater, yaani unapelekwa, kuna chumba kabla ya theater ndio unaishiaga theater. Unajua huoni,
Okay. Kwa hiyo hapo alikuwa amekupa majibu saa ngapi sasa?
haupewi majibu. Mimi sijapewa majibu wala sijayauliza.
Okay. Kwa hiyo
Sijayauliza, niyaulize afu aanze kuniambia disi zao.
that's how our God works. Umeona eh? Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kila kitu kilikuwa kinakwenda, lakini pamoja na kwamba Mungu alikuwa ameshafanya, Mungu anaonaga mwanzo mwisho, lakini na shetani bado alikuwa anajaribu kuleta nini?
Mm, mm.
Fear, kukatisha tamaa.
Kukatisha tamaa.
Na naweza na naweza nikakwambia hivi, hata wewe ambaye una go through unacho go through, huwa shetani analeta fear ili ukiogopa tu, kwa sababu fear ni kinyume cha imani.
Alafu analeta drama. Mm. Yeah.
Ukianza kuogopa kitu kitakuletea uchungu, kitakuletea masikitiko, kitakuletea huzuni. Hivyo vitu sio vya Mungu, na ndio maana kitu kikiwa kinatokea au ukiwa unapita kwenye jaribu na moyo ukawa unauma, unajua moyo unaumaga eh?
Mm.
Kuna kitu kinaumiza moyoni, ujue pale kuna vitu viwili kwamba shetani anaanza kukuingizia fear au uchungu au nini, ambavyo vile haviendani na Mungu. Sasa tusikuchoshe sana, subiri kwa hii pati ambayo sasa inakuja kwamba amekuja kuchukuliwa kwenda theater, alafu nini tena kikatokea. Mungu awabariki sana na msiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Mm.
Na pia kwenye hapa tunapomalizia, weka comment yako chini. Hatusemi kama sisi ni watakatifu sana kwamba tukikuombea tu kitu kinatokea. No, sisi tunamwamini Mungu. Kwa hiyo kama hata una kitu ambacho unafikiri kwamba you really want us to pray for you, put it there. Tutaomba hata kama ni 2 minutes. God will do. He has done for us, he will do for you. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen.